Nazo. Ndugu zangu Waislamu, naitoa nasaha bila kusahau nafsi yangu, hasa kwa vijana. Sehemu ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalieni Waislamu, mtaishi peke yenu bila kuishi na makafiri, bila kuishi na wanafiki, bila kuishi na washirikina. Ni wapi? Peponi tu. Ama duniani tutaishi nao, duniani tutaishi nao. Maana kuna watu mnataka iwe tu nchi ya Kiislamu, haiwezekani, lazima watakuwa na. Ndio maana hata zama za mtume wetu Muhammad, wa huwa afsahu nnas, na mtume ndio alikuwa mfasaha kuliko watu wote. Pamoja na hivyo walikuwepo makafiri Madina, hawawezi kukosekana kwenye zama zetu. Naam, hadithi ya pili.
وفي صحيحين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال:
Naam, katika Sahihaini, Sahih Muslim na Sahih Bukhari pia hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amridhie. Anasema nini?
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Amesema mtume wetu Muhammadin, rehma na amani ziwe juu lake. Naam,
إذا صار أهل الجنة إلى الجنة
pindi ambapo watu wa peponi watakapoingia peponi
وصار أهل النار إلى النار
na watu wa motoni wakaingia motoni,
أتى
utia
بالموت
hata yuj'al.
حتى يجعل بين الجنة والنار.
Hapo sasa anasema mtume wetu Muhammad, watu wa peponi wakishaingia peponi na watu wa motoni wakishaingia motoni, utia bil mauti, kifo kitaletwa, kifo kitaletwa.
صلى الله عليه وسلم.
Hapa kwenye hadithi wanasema hata yujal baina aljannati wan nar, kitaletwa kiwekwe pale kati ya pepo na moto, kwenye ule ukuta tuliosema ambao uko transparent pale juu pale. Kwenye hadithi nyingine wanasema utia bil mauti ala surati kabshin, kitaletwa kifo kwa sura kama ya kondoo. Hapa pasiji swali, kitaletwa aje? Maana msije mkaulize wakati wa maswali. Kila binadamu si atakufa, eh? Kullu nafsi dhaikatul maut, kila mwanadamu atakufa, na hautatoka nafsi isipokuwa umekiona kifo. Umeeleweka hapo eh? Roho yako haitotoka isipokuwa kifo utafanya nini? Utakiona, utakiona ndio roho itoka. Kwa hiyo wakati kitaletwa, kila mtu atakikumbuka kwa sababu alikiona. Bwana, hiki kijamaa wakati nilikiona ndio kiliniachanisha na watoto wangu na familia. Sio kama naeleweka hapo eh? Hapo haingoji tena kuuliza bwana kinafanana aje, kipo aje. Si kila mtu atakufa. Kwa hiyo ukikiona ndio kile kijamaa. Na ndio maana tumuombe Mwenyezi Mungu tukione tukiwa tuko wasafi.
نعم.
Mbona wengine waitiki?
نعم.
Nataka pepo bila kufa. Naam. Kwa hiyo kitaletwa mpaka pale juu. Naam, baada ya kuletwa inakuwaje?
ثم يذبح
Thumma yudhbah. Ule malaika baada ya kukileta kile, sio kile, sio kifo hichi. Wa motoni kuna sio kifo, sio kifo. Hakuna ubishi hapo, maana kila mtu alikiona Kwenye sura ya nini tumesema kama ya kondoo.
بالمجهول هذا.
Kisha yule malaika atakuwa na kisu, atafanya nini? Thumma yudhbah.
نعم.
Kisha atakichinja. Yani kwa lugha ya mjini, kifo kimekufa. Tunaona maana yake. Malaika atafanya nini? Hata kichinja. Kawaida kikichinja sikinakufa. Kifo kimekufa. Kwa hiyo kikishakufa hakuna tena kifo. Ile ile tafsiri. Maana nao huku milele, nao huku milele. Lakini kwa sababu kuna watu hawataelewa, lazima waambiwe baada ya kuwa kimechinjwa watafanya nini? Thumma ikra.
ثم ينادي مناد:
Naam, baada ya kuchinja patakuwa yule ambaye amewekwa pale moderateur, mnaita nyinyi malaika khas, kazi yake ni kutoa information, sio ile kuchinja. Ule kuchinja imaliza kazi yake. Mwingine sasa yunadi munadi, atatoa information, atanadi akitoa information kuwafahamisha watu. Atasema nini?
يا أهل الجنة لا موت،
Enyi watu wa peponi, si mmekiona kifo kimekufa? Hakuna kufa. Naam.
يا أهل النار لا موت.
Na nyinyi watu wa motoni, si mmeona kimekufa? Hakuna kufa. Matokeo sasa, fayazdadu ahlul jannati farahan, watu wa peponi wakisema hakuna kufa, ya alhamdulillah, furaha itaongezeka, watafurahi, hapana mchezo, ni takbir kwenda mbele.
نعم.
Wa motoni inakuwaje sasa?
ويزداد أهل النار حزنا إلى حزنهم.
La huzna, lazima wale wa motoni watahuzunika sana. Siku tunajua kwamba kwa sababu gani watahuzunika?
Kwa sababu kawaida, ndugu zangu Waislamu, kama walivyosema wanachuoni, kawaida kila adhabu unayoipata duniani, adhabu yote utakayoipata duniani iko na mwisho. Ongo kweli? Yeah. Na mwisho wake hautoki nje ya njia hizi mbili. Ima adhabu hiyo unayoipata Mungu akujalie iishe, uwe safi. Kama ilikuwa ni maradhi yanakusumbua, Mungu akujalie akupe shifa upone. Inawezekana eh? Yanakuwa amekwisha. Njia ya pili ni kufa, hakuna ya tatu. Ima huyo mtihani unao ukupitue. Kwa hiyo ukikupitua mtihani umekwisha. Ama kule motoni, kule motoni hakuna mwisho, na ndio maana watahuzunika. Na sisi tunajua na kuungua na kuteseka, labda itafikia wakati tufe. Sasa tumepewa taarifa kama hakuna nini kufa, lazima uhuzunike. Lakini wapeponi watazidi kufurahi. Mungu ajalie pepo iweze kuwa ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Naam.
اللهم آمين. أخرج مسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال:
Radhiyallahu anhu. Naam.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما أهل النار الذين هم أهلها فإنهم لا يموتون فيها ولا يحيون.
Naam. Naam, wala yahyaun. Watu wa motoni, anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ambayo iko Sahih Muslim iliyopokelewa na sahaba miongoni mwa kibaru sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema alimsikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema, amma ahlu nari alladhina hum ahluha, hakika watu wa motoni ambao watakuwa ndio watu wa sehemu hiyo, fa innahum la yamutuna fiha wala yahyaun, hakika motoni mle hawatokufa wala hawatopata emo uhai. Watakuwa muhali gani? Nimesema nisiulizwe hilo swali kwa sababu tutawaona siku ya Kiyama, utayapata hayo majibu. Naam.
فدلت الأحاديث على ما دلت عليه الآيات
Naam, kwa maana hiyo kama tumefuata vizuri tafsiri ya aya zile ndani ya Qur'ani na hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zote zimekuja kuthibitisha kwamba mwisho wa makafiri siku ya Kiyama ni kwamba wataishi motoni milele na umo hawatotoka. Naam.
من خلود أهل النار فيها، كما دلت على
Naam. Dhabh. Naam.
ذبح الموت بين الجنة والنار.
Naam, kama kisa hadithi imetuonyesha kwamba kifo kitachinjwa pale kati ya moto na pepo. Naam, wa hadha
وهذا مما يؤكد حقيقة خلود
darain.
أهل الدارين فيهما
Naam, hiyo tokeo la kuchinja kifo ni ishara tosha ya kuonyesha kwamba watu watakaokuwa sehemu hizo mbili, yani peponi na motoni, ni kwamba umo wataishi hemo milele madama kifo kitakwisha kufa. Naam.
ودوام حياتهما أبد الآباد
Na kwamba uhai wao umo utakuwa ni wa milele ambao hauna mwisho.
من غير فناء للدارين ولا موت لأهلهما.
Naam, na pepo haina mwisho wala moto hauna mwisho, na yale yote yatakayokuwa umo peponi au motoni pia hayana mwisho.